Pata magunia 5 yanalipa kweli? Hayalipi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameniambia niwaambie mbadilishe kilimo kiwe cha faida. Tunataka kitaalamu Tanzania eka moja inatoa magunia 25 mpaka 45. Basi tujitahidi angalau tuanzie hata chini hapa 25. Ukipata 25 una uhakika matano unatenga kwa ajili ya kununua pembejeo. 10 natenga kwa ajili ya chakula. 10 ya kuuza. Kwa sababu wewe umeajiriwa kwenye kilimo na mshahara lazima utoke pale. Utalimaje bila mshahara? Kama unakuta unalima upati magunia ya kuuza, maana yake huna mshahara. Ni sawa sawa na wale walioko maofisini wanasema mshahara hautoshi. Tumeelewana jamani? Na kuanzia leo nawaambia wanaiganduka. Mnanisikia? Kuanzia leo mtu akikwambia unafanya kazi gani, sema nimeajiriwa Wizara ya Kilimo. Wizara ya nini? Ya Kilimo. Kazi yangu ni kulima na mshahara najilipa mwenyewe. Sawa sawa jamani? Na kutokana na hilo ndio maana tumeamua wakulima wote tunawaorodhesha kwenye daftari ili tutambue wanalima nini, wanalima mahindi kiasi gani, wanalima eneo gani, michungwa kiasi gani, ndizi kiasi gani, maparachichi na maeneo mengine. Je, wanahitaji msaada gani? Pembejeo gani wanahitaji? Madawa gani wanahitaji? Masoko tuwatafutie wapi? Ya nini? Hivyo vitu vyote tunataka viwe kwenye takwimu. Lakini sambamba na hilo, kama mwalimu ana kitambulisho, afisa tarafa ana kitambulisho, mtendaji wa kata ana kitambulisho. Ukiwauliza watumishi hao, anasema mimi mtumishi wa TANESCO, tutajuaje? Anaonyesha kitambulisho. Lakini nikimuuliza rafiki yangu wewe, anasema mimi mkulima, tutajuaje kama sio mwizi? Hana kitambulisho. Kwa hiyo nimeamua wakulima wote tunataka wawe na vitambulisho. Na vitambulisho hivyo vitatolewa bure ili wakulima muwe navyo. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe na vitambulisho vikubwa viwili, kile cha NIDA na cha pili cha kazi. Kazi yako ni mkulima. Kazi yako ni nini jamani? Mkulima. Na pale kitaandikwa Wizara ya Kilimo. Wewe unalima, umeajiriwa na Wizara ya Kilimo, lakini mshahara unajilipa mwenyewe. Hapo vipi? Ndio mambo hayo. Sawa sawa. Lakini hapo hapo kwenye kilimo wapo watu wanataka kuwekeza kwenye kilimo. Wanaweka hela nyingi, wanakopa, wanaweka kwenye kilimo. Matokeo yake unakuta mvua isiponyesha ya kutosha, hasara imeingia. Uongo kweli? Mafuriko yakitokea, hasara imeingia. Viwavi jeshi wakitokea, hasara imeingia. Ukitumia mbolea feki kama walivyowafanyia mwaka jana, hasara imeingia. Uongo kweli? Mpaka sasa hivi eti wanasema wanawadai. Sasa tunasema tunaanzisha zao la bima ya kumkinga mkulima. Tunataka wakulima waingie wawe wanachama, watakuwa wanakingwa kiasi kwamba ukiwekeza kile ulichowekeza, kama hasara ikitokea, basi bima ikufidie, urudi pale pale ulipokuwa, hela zako zote urudishiwe kusudi usipate hasara. Na hicho ndio kilimo ambacho kinafanyika dunia nzima. Sisi mkulima, viwavi jeshi wa kila mahindi yake ndio kwa heri, mwaka mzima umeondoka. Pakumwa huoma hao. Tunasema hapana. Kwa hiyo hilo tunapambana nalo. Sawa jamani? Sawa. Hilo tunaendelea nalo. Lakini tunataka pia jambo lingine ambalo ameliagiza, ameniambia masoko, kahawa, pamba, tumbaku, tutafute masoko. Na mimi kwenye kahawa nimeanza nalo. Kahawa nimeunda timu, imechakata, imeangalia namna ya kuseti bei, lakini bado hatujakamilisha. Kuna vitu tutazindua kwenye nane nane. Nane nane kitaifa inafanyika mkoa wa Simiyu, na mimi ndio mwenyeji wa huo mkutano. Lakini moja ya kitu tunachotaka kuzindua ni mfumo wa masoko ya bidhaa. Lakini kabla hatujafikia huko, nimeamua kahawa zote zinazozalisha nchi hii zitauzwa kwenye kanda nne. Kanda ya Kagera watauza zile kanda ya ziwa yote watauzia Kagera. Kanda ya kaskazini watauzia Moshi. Kanda ya kusini watauzia Mbinga. Kanda ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Rukwa, Songwe tutauzia Mlowo.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.